I've answered the question.
Hakuna daktari ama hospitali hapa katika kaunti ya Mombasa ama kaunti yoyote ile ambaye atalipa single business permit na amelipa Kenya Medical Practitioners and Dentist Council.
Eti wanatupa service Nairobi katika Kenya Medical Practitioner and Dentist Council ambayo ni idara ya serikali.
Udaktari si biashara, udaktari ni service, na ni makosa kwa county government au serikali kuchukua udaktari kama ni biashara. Wakifanya hivyo wanatupatia taxes nyingi tulipe ambazo hazilipiki.
Nairobi County ambao ni city center, which is I mean it's a capital city which is more expensive than Mombasa. Sipitali inaambiwa ilipe 90,000. Sipitali ambao hapa inaambiwa ilipe 600,000, kule inaambiwa ilipe 90,000.
Tisini.
90,000.
Na hapa 600,000.
Hapa 600,000. So twauliza Mombasa County ina nini ambayo ni zaidi sisi tulipe 600,000?
It is unfair to have all manners of taxes levied to the same individual from different individuals. Let me simplify it this way. When you walk into a hospital as a doctor, when I treat you and I want to do a lab test, do you become a separate business? If I want to get an X-ray to confirm you have a pneumonia, I become a separate business.